Majeshi ya Ukraine ambayo yapo jijini Mariupol yamegoma kujisalimisha kama ilivyotolewa amri na Urusi, na badala yake yameapa kupambana hadi mwisho kutetea mji huo ambao upo mashariki mwa nchi ya Ukraine. Mapema hivi karibuni serikali ya Urusi ilitoa masaa 7 kwa wanajeshi wa Ukraine waliosalia katika mji wa Mariupol kukata tamaa na kujisalimisha, lakini wanajeshi hao wamegoma, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu wa Ukraine Denis. Kwa upande mwingine, Rais wa Ukraine Zelensky amesema Ukraine haikuwa na mpango wa kuachia eneo lolote lililopo mashariki mwa jimbo la Donbas. Kwa wiki za hivi karibuni, Urusi imeelekeza nguvu zake kwa majimbo yanayopatikana mashariki mwa Ukraine. Taarifa ya Ukraine inadai watu watano wamefariki dunia baada ya mashambulizi ya Urusi kwenye jiji la Kharkiv, na wengine wawili wameripotiwa kupoteza maisha katika shambulio la mji wa Zolote. Katika mahojiano yake na mtandao wa habari wa Marekani wa ABC, Waziri Mkuu Denis amesema nikinukuu, mji bado haujachukuliwa na Urusi. Bado kuna majeshi yetu kule, kuna askari wetu, kwa hiyo watapambana hadi mwisho, na kwa sasa bado wapo kwenye jiji la Mariupol. Jiji la Mariupol linachukuliwa kama jiji la kimkakati ambalo likikamatwa na majeshi ya Urusi litaiangusha Crimea na majimbo yaliyojitenga ambayo yanaunga mkono juhudi za Urusi kuivamia Ukraine. Kwa update zaidi, endelea kufuatilia Global TV Online Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.